Wa magoons. Kama wewe unajua James Orengo, kama nyamaza, nyamaza.
First of all, you must know to pronounce the name of Orengo.
Nyinyi mlio ulisoma Kijaluo, mimi nilisoma Kikamba. Najua wewe hata Kiswahili najua hujui. Kitu ya kwanza, nyamaza. Kitu ya kwanza, kama unajua James Orengo ni goons, inafaa uende DCI, uende uwaeleze na uonyeshe evidence ya kwamba James Orengo ni goons.
Yes.
Kwa maana James Orengo kama ni goons, inafaa umuogope ukimtaja, kwa maana atakutumia hizo goons kuue wewe mwenyewe.
Yes.
Hatatumia polisi, atakutumia hizo goons kuue, sababu ako na pesa, ako na uwezo wa kutumia goons. Na kama uko na uwezo wa kujua ni goons, enda andikisha ripoti kwa DCI. Usitaje taje mtu ni goons, hauna evidence.
Yeah.
Kwa maana saa hii hata ukishikwa uambiwe twende tuambie ni goons kivipi, hautaeleza.
Cheki wewe nani?
Haya, nikiingia kwa mada ya Uhuru Muigai Kenyatta, wacha kutudanganya, utuambia ati uliongea na Mr. President William Samoei Ruto. Mliongea mambo ya handshake, usaidie Ruto na nini? Wewe utamsaidia na nini mkiongea mambo ya handshake? Handshake ni yule mtu ambaye akikuja watasaidiana. Wewe utamsaidia na nini kama hukusaidia Raila? Wakati Raila alikuwa anataka uongozi, wewe mwenyewe hukumsaidia, ulimpea mama asimame na yeye, ambapo mama hata hana watu kule kwake, mama hakupata kura. Wewe mwenyewe unatuambia unataka handshake na Ruto utusaidie na nini? Wewe kaa kwako ukule pesa yako. Nilisikia juzi wakisema hiyo pesa yako inafaa iondolewe. Wewe kaa kwako utulie, upewe pesa yako. Najua huwezi nyimwa, kwa maana hata mwenye ako hapo anajua hata yeye akitoka atapewa. Na wanajuana. Ile kitu najua, hao watu wanajuana, wanaongeanga usiku. Kwa maana hata hiyo waliongea mambo ya handshake, sio ya handshake peke yake, atakuja na mambo ingine, atuambie kuna ingine walisema. Kitu ya kwanza anajua yeye akiongea vibaya kuhusu Ruto, Ruto hatachunga mali yake. Naye anajua akiendelea na kupiga Ruto, Ruto kuna vitu atamkanyangia. Hao wanasiasa wote wanajuana. Sisi wananchi hapa Kenya ndio sisi tunaendelea kuumia hapa tukisema fulani mbaya. Hao watu wao wenyewe wanajuana. Kwa hivyo tukiongea tuangalie. Unaweza kuwa unaongelea mtu na huyo mtu kumbe anaongeanga na William Samoei Ruto. Jana time wewe ndio speaker.
Wewe mzee, si umnyamaze, endelea mzee.
Wewe sio speaker bwana, nyamaza. Asante sana mzee, hata nitarudi nyuma sababu amefanya nikasahau kenye nilikuwa naelekea.
Uko na 1 minute.
Haya, nikiendelea na kuongea hii mambo ya goons, tumesema ya kwamba goons serikali yenyewe iangalie. Kama kuna goons, serikali imalizane nayo. Kwa maana hakuna haja Murkomen anaamuka anatuambia kwamba ati goons ziko Kenya. Ziko Kenya au na wewe ndio Minister of Interior. Inafaa ukae chini na wakubwa mkae chini muongee mtamalizaje hao watu. Kwa maana tukiendelea hivi hata 2027 inamaanisha hata kwenda kupiga kura tutakuwa na ngunza hapo. Utakuwa unapiga kura ukiongopa. Mr. Murkomen, kaa chini na Kanja Langat, mkae chini muongee, mjue ni nini mnaweza fanya ndio mmalize hizi goons. Kwa maana tukijipiga kifua kila mtu atakuwa na ngunzi, hata mimi nitakuwa na wangu. Hata mimi nitakuwa na ngunzi wangu. Kwa hivyo sisi wenyewe tunaomba mkae chini, mkae muongee, mumalize mambo ya ngunzi. Tukiongea hii mambo ya Gachagua, Gachagua kitu nakuambia ya kwamba wewe mwenyewe kama uko na chama yako na DCP, kaa na chama yako.
Wewe mzee.
Ukiona mwingine ametengeneza yake, wachana na hiyo yake. Kwa maana chama saa hii ni pesa. Chama saa hii ukiwa na chama unajua ni pesa.
Malizia.
Kwa maana kurejista kwa chama inakuanga pesa. Wachana Ndindi Nyoro akae na chama yake, wewe kaa na yako, na wachane kila siku kushinda kutuambia Morema Morema. Morema, kila mtu ako na Morema. Wewe kaa na chama yako, tulia, na Ndindi Nyoro akae na yake. Watu wakikuja wakaribisha, na wewe pia karibisha watu wako. Mwenye anaepa kutoka kwako ujue sio mtu anakupenda.
Asante, asante.